Mtizamaji wa MSN Tanzania, karibu. Niko na nguli wa mpira, niko na mchambuzi wa mpira, lakini niko na shabiki kindakindaki wa Simba Sports, na hapa tuko Saporito Lounge, ni katikati ya mji kabisa wa Dodoma, barabara ya 8, lakini ni mahali ambako vitu vingi vizuri vinapatikana. Kama unavyoona ameshika glass, na hiyo glass ni ya juisi. Mtengenezaji ametuambia ametengeneza juisi ambayo inaitwa Tabora United. Labda ni kwa sababu inafanana pia na asali, nadhani ndio maana ameipa jina hilo. Lakini Tabora leo wamepita hapa kanda ya kati, kwa maana Dodoma, wakitokea Dar es Salaam wakiwa wanaenda zao Tabora. Labda pengine wamemwambia sisi kwa sasa juisi yetu inatengenezwa kwa staili hii. Niko na Dr. Mohamed Hamisi, huyu ni shabiki wa Simba kama nilivyokuambia. Yako mengi sana, yako mengi sana, lakini kubwa zaidi tuanzie pale Chamazi Complex, mechi dhidi ya Young Africa ambayo alikuwa mwenyeji akimkaribisha Tabora United iliisha kwa Yanga kufungwa bao 3-1. Ulitizama kwanza ile mechi?
Sasa usipoitizama hiyo mechi utasema mechi gani ndugu yangu? Hiyo ndio mechi ambayo tulikuwa tuna hamu ya kuiangalia na kuitizama.
Sasa si mechi ambayo haiwahusu babu.
Mimi mpira wa nchi hii unanihusu, mpira wa nchi hii unanihusu.
Unakuhusu.
Unanihusu kwa sababu mimi si mchambuzi wa masuala ya soka. Kwa hiyo kila game ambayo inachezwa katika taifa hili binafsi lazima nihudhurie na niangalie. Kama sio kwenye pitch, maana yake kwenda ground, lazima nitizame kwenye kupitia screen. Yes.
Lazima uangalie. Niambie, goli la kwanza linaingia la Tabora United kupitia kwa Chikola. Ulipokuwa umekaa kwenye siti uliokuwa umekaa, nafsi ilijisikiaje ukiwa kama shabiki wa Simba?
Nilipata msisimko mkubwa sana. Of course haitwi Chikola tu. Anaitwa Offen Francis Chikola. Hatari na nusu. Nilipata vibe kubwa sana, msisimko wa hali ya juu sana. It's like nitamani kupaa kutoka kwenye simu ambapo nimekaa kuruka juu, kwa sababu kwanza nilikuwa naangalia mpira, eneo ambalo nilikuwa naangalia mpira watu wengi walikuwa ni fans wa Young Africa, walikuwa wananizodoa, so wananijua, Dr. Mo, Dr. Mo. Pale nimekaa tu, kila mtu anaagiza soda, mpeni soda huyo, mpeni soda huyo, mpeni soda huyo. Yani kila mmoja anajua lazima achukue alama tatu. Kwa hiyo walikuwa kama vile wanafikia fulani kwenye ile eneo. Kwa hiyo mwana Simba nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo of course ilikuwa like bar naangalia mpira. Sasa nikasema leo hawa wakishinda itakuwaje? Hivi tu mwanzoni tu tunaanza game.
Soda kama 10.
Nimeagiziwa soda kama 15. Wewe mpe soda huyo bwana Simba, mpe soda huyo, mpe soda. Mpe soda, kila mtu mpe soda. Sasa leo kazi ninayo. Mungu si Asumani, sababu Mwenyezi Mungu nisaidie nisije nikadhalilika kwenye hili eneo. Nisaidie hawa wafungwe hawa. Hata kama wasipofungwa basi draw. Bwana we Mungu si Asumani, sio Dr. Mohamed. Francis Offen Chikola kwenye mita zaidi ya 35 from the goal, kutoka kwa Didier Diarra, bonge moja ya kamba tena mguu wa kushoto tu huyo imo.
Lile goli halikukumbushi kitu?
Lile goli linanisisimua sana, linanikumbusha goli ambalo alishafungaga Shiza Ramadhani Kichuya maeneo kama yale yale, wakati Simba tuko pungufu, tuko 10 uwanjani, Jonas Mkude Nungunungu kapewa nyekundu, Shiza Ramadhani Kichuya afunga goli kama lile lile.
Ile ilikuwa kona ile.
Licha ya kona, alipiga kwanza kona na goli pia ifunga maeneo yale yale, bonge moja la kamba, sio nzuri. Kwa hiyo binafsi nilienjoy, hatujakaa sawa, jamaa anafunga tena.
Ngoja kwanza, mimi unajua kwenye hao magoli, goli ambalo nalikumbuka ni la alilofungwa Manula, Simba dhidi ya ASEC Mimosas kule Stella Abidjan mjini Ivory Coast. Unakumbuka goli la tatu Aziza na tani hivi anaweka mwanzi kama ule ule, ndio nakumbuka ile. Goli la pili
moja ya goli. Kwa hiyo goli la pili pia Yakubu Sogne kwanza walipewa penalty ya mchongo baada ya drivers kufanya na Pacome kwenye pesi ya kushoto kuingia kwenye box la Tabora.
Alimchezea Mazambi lakini.
Yes, so Mazambi. There was no any contact pale. Ile sio penalty kabisa. Yaani sio penalty kabisa. Ukiitizama kwa midhania ya sifa za penalty, ile sio penalty. To me was not a clear penalty.
Unamaanisha alichokisema Firstborn wa Yanga kwamba walibebwa mpaka kwenye penalty alikuwa yuko sahihi, sio kwamba tu ni alikuwa labda pengine amevurugwa na matokeo.
Sasa mbona Yanga mwenyewe ameshasema sio penalty. Mimi Simba nawezaje kusema penalty? Ile sio penalty, niko sahihi. Firstborn ya Lasiboni alikuwa sahihi na ni kweli sio penalty. Kaiangalia zaidi mara tano. Ukiangalia namna ambavyo alikwenda kumzuia asiwini ule mpira, Block ile aliyofanya yule beki wa Tabora dhidi ya Pacome, hapakuwa na contactness ya aina yoyote ya kumfanya kwamba iwe penalti. Referee kwa sababu alikuwa ameshakuja matokeo yake uwanjani kwamba lazima Yanga ishinde, ndio maana akaweka penalti. Na Mungu, angalia jinsi Mungu alivyo mwema always. Wanapewa penalti, dhuluma huwa idumu, wanakosa penalti. Unanielewa vizuri?
Siku mbaya kazini.
Ki Stefan Aziz anakosa penalti. Wanakosa penalti, ikapigwa counter attack to press haraka haraka, mpira ukaanzishwa faster. Wakati huo wachezaji wa Yanga saba wapo kwenye box la Tabora United, unanielewa? Kwa hiyo mpira ukapigwa kutoka kwenye eneo la katikati ya kiungo, mipira miwili tu kwenda kwenye pesi ya kushoto, Yakubu akaikamata ule mpira, ka drive kidogo kuelekea kwenye box, akatulia vizuri with comfortability zone, akatizama alipo Chikora, akampelekea pasi Chikora, akakaa akaamua. Yani Chikora ule mpira alikuwa na uwezo kuupokea, akavua shati, jezi na shin guard, akavua na viatu, afu akavaa tena upya, Akakunguta akavaa tena upya, na bado akachagua engo ya kufunga na akascore.
Akakunguta hata mchana. Yaani kwamba watu muda huo hawajafika.
Hawajafika namna ambavyo alivyokuwa na utulivu wa hali ya juu sana, concentration, too much concentration ambayo alikuwa nayo huyu Francis Chikora. Angalia, aliopt nifunge wapi, yani alikuwa anaweza kupiga far post, near post, katikati kote kulikuwa kuna kisabu, alikuwa anaweza kuingiza mpira na akafunga. Akafunga bonge moja ya goli katikati ya penalty box, pembeni ya mbele alikuwepo center back mmoja ambaye alikuja kuzuia ule mpira. Kwa hiyo binafsi Yanga walizidiwa kimfumo, tactically walizidiwa mbinu za mwalimu. Mwalimu wa Tabora United alikuwa bora kwenye mbinu kuliko wao. Ukiangalia Yanga Tabora United walivyokuwa wanacheza, walijua Young African na wakafanya homework yao vizuri sana, kwamba Yanga tumeiona dhidi ya Azam imenyanyasika na maeneo ya haya haya, upungufu wa Yanga ni huu huu na huu. Yanga akipata timu ambayo inaweza ikafanya counter attack vizuri, my dear, inaweza kapigwa hata saba, kwa sababu ni wabovu kwenye kitu kimoja tunakiita kitaalamu rest defense au quick rest defense, namna nzuri ambayo wakati ukiwa hauna mpira, off possession, timu yako yatengeneza shape nzuri ya nyuma ya ulinzi ili kuprotect madhara yasijikatokea. Hicho Yanga hawana.
Wako wazi, yani wamekaa uchi.
Wako too open. Yani nakwambia ndio maana Gamon nani kocha wa Simba Fadlu Davids baada ya kucheza na Yanga juzi anasema Yanga ni timu ambayo ina makosa mengi sana, na siku wachezaji wangu wakielewa makosa ya Yanga tutaifunga paka ikimbie nchi. Unaona vizuri? Maana yake ndio kinachokwambia Yanga ikinyang'anywa mpira haina ile tunasema quick rest defense, kutengeneza shape nzuri kuanzia kwenye kiungo cha chini mpaka kwenye back four, ili sasa hii pressure inayokuja kwa wingi au kwa haraka ya transition to attacking wanairesolve vipi, wana neutralize vipi? Hiyo hawana. Kwa hiyo kutana na good finishers kama wa Tabora wanakuwa kama wakina Chikora wanakuadhibu asubuhi, mchana, jioni, wanajifungia tu. Ndicho ambacho lichowini. Wakiwa hawana mpira wanakuja kwenye eneo lao, wanacheza kwenye zoni yao, low block, wanakuwa watu saba, nane mpaka tisa wako nyuma yao mpira, wanawacha nyie possess. Ndio maana ball possession first half kwa Young Africa it was 74-26. Wao hawakuja kutafuta hicho ball possession, wao wanataka matokeo, wakawaacha Yanga wacheza mpira ambao wao wanauzoea pa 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 pa, lakini mwisho wa siku wakifika kwenye D block wanaishiwa pale, cycle arc wanaishia pale, wanachukua mpira, wanafanya counter attack, wanapata matokeo. Unaona vizuri? Huo ndio mpango mkakati ambao alikuja nao mwalimu wa kocha wa Tabora United na akafanikiwa kwa 100% na akawaambia wachezaji.
Tunaweza tukasema Tabora ni bora kuliko Simba inapokuwa inacheza na Young Africa especially msimu huu.
Hapana.
Asi wamewashinda goli 3 bro.
Hapana.
Nyie kumbuka mlifungwa.
Sisi tumefungwa sababu refari wa mchezo Ramadhani Kiako na genge lake la wahuni walikuwa ni sehemu ya Yanga kupata matokeo.
Yaani kivipi walienda kuwashika miguu wachezaji wenu wasicheze?
Sasa huoni kama tunapata penalti tatu refari anasema sio penalti, tungeshindaje?
Lakini Tabora hawajafunga goli hata moja la penalti.
Ni kwa sababu hawakupata mazingira hayo. Walishinda nje ya uwanja. Lakini jana Tabora angepata penalti kwa refari wa yule wa mchongo asingeweka penalti. Nilikuwa nimeona mazingira hayo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema basi ni bora kwa sababu kama unaweza unajua magoli yanapatikana kwa nyanja zote.
Tabora ni timu nzuri lakini sio bora kushinda Simba.
Kwa sababu yamkini mngeweza kupewa hizo penalti pia mkawa kama Yanga mkampasia Nyanda.
Wewe penalti mechi kama zile Simba akose afu kwa Jinchazi au hajawahi kukosa penalti maisha yake toka amezaliwa.
Azizi lakini juzi kakosa na ni mchezaji gari.
Huyo ni Azizi Ki. Huyo ni Aziz Ki, sio Jinchazi au.
Oye, hivi mambo yanatosha.
Iko fresh.
Mbona fresh mbona? Wewe ndio ongeza sauti.
Watu jamaa ananisimangaga kweli.
Wewe ndio ongeza sauti.
Anasema mavanya anakuwa mweusi sana.
Lakini mbona kama mweusi?
Mmeng'aa wote.
Watu maana taa zilivyozimika hizi.
Sasa hivi wote mna rangi moja.
Uongo. Kwa hiyo sasa kwa Simba mnaweza mkasema sasa safari ya ubingwa ni nyeupe.
Of course iko wazi, iko nyeupe na sisi leo Jumamosi. Jana tulikuwa tuna sherehe
Wapi hapo?
pale nani Dar es Salaam pale Morocco kuna hoteli moja tulikuwa nayo pale Nino's Restaurant. Tulikuwa tunafanya sherehe baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Tulikuwa tunapata chakula cha mchana, biriani ya kuku pamoja na ngamia. Yes, of course tulitana pale
Hivi nyie hamnywagi supu eh? Ni ngamia na biriani.
biriani, supu hiyo tunawaachia washamba wa jangwani. Kwa hiyo sisi tulitana pale.
Wanasemaga zile supu zina kafara. Hebu niambie shehe.
Ndio kweli huo.
Labda pengine ndo mambo yameanza kurudi kinyume nyume.
Zile supu huwa zina kafara, ni kafara ya wanatoa kwa ajili ya mambo yao ya waendee safi. Kwa hiyo kwamba ni kafara wametoa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona hata wafadhili wa supu unaona wamejiweka pembeni.
Kwa nini hailipi?
Wameona hailipi. Kwa hiyo.